Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kutengeza keki ya swissroll tamu sana kwa kutumia frying pan. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo, utahitaji unga wa keki ambao tayari uko na baking powder kikombe kimoja ambao ni sawa na gramu 125, na utahitaji sukari ya kusaga kikombe nusu, maji ya limau kijiko kimoja chakula, baking soda utahitaji kijiko kimoja kidogo, arki ya vanila utahitaji kijiko kimoja kidogo, mayai matatu ya kiasi, na utahitaji kokoa kijiko kimoja chakula, na nimesahau mwisho kabisa utahitaji pia maziwa kikombe nusu. Katika kibakuli chako cha kiasi utaanza na kuweka mayai yako matatu, utaweka moja baada ya moja na utatumia mchapo na uchanganye mayai yako mpaka yachanganyike vizuri. Mayai yako yakishachanganyika vizuri, utaweka sukari ya kusaga kikombe nusu na utaendelea kuchanganya mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri. Mchanganyiko wako ukishafanya povu kama hivi, utaweka kijiko kimoja cha chakula cha maji ya limau na utaweka na arki ya vanila kijiko kimoja kidogo na utaendelea kuchanganya takribani dakika moja. Na kwa kutumia kichungio kama hiki utaweka unga wako ambao uko tayari na baking powder, fuatilia na baking soda kijiko kimoja kidogo na utachuja kidogo kidogo, na kisha utachanganya mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri na kuwa mwepesi. Alafu utaweka maziwa kikombe nusu. Katika mahitaji yetu haukuona kikombe cha maziwa, lakini utahitaji maziwa kikombe nusu. Utaweka kidogo kidogo huku ukichanganya mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri. Mchanganyiko wako wa keki unatakikana uwe umechanganyika vizuri kama hivi, na kisha utagawa mara mbili kama unavyoona katika video. Nimegawa mchanganyiko wangu mara mbili ili niweze kupata keki tofauti. Keki moja itakuwa ni keki ya kokoa na nyingine itabaki kuwa plain. Nitaweka kijiko kimoja cha kokoa na nitachanganya vizuri mpaka mchanganyiko wangu uchanganyike vizuri. Na michanganyiko yangu yako tayari kama unavyoona katika video, na sasa ni wakati wa kuchoma keki yetu katika frying pan. Alafu utaweka frying pan yako katika moto. Hakikisha frying pan yako si ya kushika chini, na kisha utaweka kijiko kimoja kidogo cha mafuta ama bata na uache iyayuke kabla ya kutia mchanganyiko wako. Bata yako ikishayayuka kama hivi, utaweka mchanganyiko wako wote katika frying pan na kisha utazungusha frying pan yako ili mchanganyiko wako uenee vizuri katika frying pan. Hakikisha moto wako usiwe mkubwa sana ama keki yako itashika chini, na kisha utafunika na uache ipikike kwa moto mdogo mdogo. Ukishaona keki yako inafanya povu kama hivi, basi keki yako iko tayari, na kisha utaipindua na uache ipikike kwa upande wa pili kwa moto mdogo mdogo. Ukishaipindua keki yako upande wa pili, utaifunika tena na uache ipikike takribani dakika moja, na keki yako itakuwa iko tayari.
Na keki yangu iko tayari kama unavyoona katika video, imeiva upande zote vizuri, na utaweka katika karatasi kama hii na utaikunja kwa haraka ili keki yako isipate upepo na kupoa. Ukishamaliza kukunja keki yako, hakikisha umeibana upande zote mbili kama unavyoona katika video, na utaiweka pembeni takribani dakika 10. Na utaendelea hivyo hivyo na mchanganyiko wako wa pili. Hakikisha unaifunika ili ipate kuiva na mvuke na izidi kuwa laini wakati unapoipika katika frying pan. Na ukishamaliza kuipika, utaweka katika baking paper kama hii na utaikunja kwa haraka ili keki yako isipate upepo, na utaiweka pembeni kwa dakika 10 kabla kuweka cream ama kitu chochote upendacho. Na baada ya dakika 10 keki zangu ziko tayari na zimepoa vizuri. Nitafungua moja baada moja, na sasa ni wakati wa kupamba keki zangu. Hakikisha unapofungua keki yako unaifungua polepole ili keki yako isikatike. Na keki ya chocolate nitaipamba kwa kutumia whipping cream. Nitaweka kidogo na nitaisambaza vizuri kama unavyoona katika video. Na ukishamaliza kupaka cream, utafunga keki yako na kisha utaifunga kwa kutumia baking paper kama unavyoona katika video, na kisha utaweka katika friji kwa jisaji moja ama zaidi kabla ya kuandaa keki yako. Na baada ya masaa nitatoa keki zangu katika friji ili mpate kuona jinsi keki zangu zilivyo. Keki ya chocolate nimeipamba kwa kutumia whipping cream, na keki ya pili nimeipamba kwa kutumia chocolate ya Nutella, ama unaweza kuipamba na kitu chochote upendacho. Nitazikata ili mpate kuona jinsi zilivyookeka na jinsi zilivyo laini. Na mwisho kabisa nitapamba keki zangu. Moja nitapamba kwa kutumia sukari ya kusaga kama unavyoona katika video, na ya pili nitaipamba kwa kutumia kokoa kama unavyoona katika video, na keki zangu ziko tayari. Na keki yangu ya swissroll iko tayari kama unavyoona katika video. Ni tamu na ni laini laini sana. Andaa kwa sahani, kwa chai ama maziwa na enjoy keki yako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipe zingine za keki, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.